Na ni wakili wa Kenya na ni Mkenya mwenzetu. Leo tumeamini ya kwamba mahakama inafanya kazi kulingana vile inafaa. So mahakama imefanya kazi mzuri. Tumesema ya kwamba Morara amefanya kazi mzuri sana kuelimisha Wakenya zile miradi ambayo zinafanyika ambaye siendelei. So sisi tunaomba ya kwamba lazima Wakenya waelimike, na huyu kijana ambaye ameshikwa anaitwa Morara anatetea sisi kama Wakenya. So ndio sisi tumesema ya kwamba kotini imefanya kitu mzuri na askari wa Kenya wawache kutumika kupatiwa orders ambaye zinaumiza vijana wetu, zinaumiza Wakenya wenzetu. Na hili hali huyu mtu hajafanya makosa, hajatukana mtu, hajatusi mtu, yeye anajaribu kuelimisha watu. So polisi wa Kenya especially si hao wanajiita CID, sisi hatupendi hizi vile wanafanya mambo yao. Na mtu akikuja kushikwa, unafaa umwambie amefanya makosa gani, ueleze familia yake, ueleze wakili wake. Hiyo ndio Kenya yenye tuko naye sasa. Lakini sasa huwezi kuja ushike mtu hivi kama mnyama upeleke, asijui tunamfuata kuenda Kiambu, tunamfuata kuenda wapi, na yeye mwenyewe hapatikani. Amcommunicate. Kama si Wakenya walitokelezea leo mamilioni ya Wakenya, hatungejua Morara leo kama angewachiliwa na hao askari wa CID. So sisi tunaomba hao askari wa CID wetu ambaye wako hapa Kenya wacha kushika watu kiholela holela, kiupuzi, kiujinga. Hiyo hatuwezi kubaliana nayo, kwa sababu hiyo ni ujinga kushika mwenzetu. Huyo ni kijana na ni Mkenya na hajakosea mtu. So Morara amefanya kazi nzuri na yeye ako sawa. Asanteni sana.